Karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Libe Tz Learning Desk. Tuangalie kwanza familia ilianzaje. Biblia inatuambia Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabariki. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya 27 hadi ya 28. Tena tukisoma sura ya 4 ya kitabu cha Mwanzo tunaona habari hii. Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Huo ndio mwanzo wa familia. Kuna maagizo mengi katika Agano la Kale yanayohusu ndoa na familia. Majumuisho ya maelezo na mafundisho ya Agano la Kale kuhusu ndoa na familia yamewekwa kwa ufupi katika ujumbe mbalimbali za kanisa. Kwanza, kuthamini familia. Maisha ya familia yalithaminiwa sana na Wayahudi, hivyo kuoa na kuolewa zilikuwa hali zilizotegemewa kutokana na maisha yao. Pia kutayarisha uchumba mwema. Waliotarajiwa kuoana walijipatia kipindi cha walau mwaka mmoja kujiandaa kwa maisha ya familia. Kufunga ndoa vizuri. Maisha ya familia yalianzishwa rasmi siku ya harusi, bibi harusi alipoingizwa nyumbani mwa bwana harusi. Subscribe. Kukataa pia mahusiano ya kujamiana kati ya ndugu. Mipaka ya kujamiana iliainishwa katika Torati ya Musa. Rejea kitabu cha Walawi sura ya 18 yote. 5. Kukataa mahusiano ya kujamiana yasiyo ya kawaida. Kujamiana kinyume na maumbile au na wanyama kulikatazwa. Soma Torati katika Torati katika kitabu cha Walawi sura ya 18, ambavyo neno la Mungu linapinga ushoga na kanisa linapinga ushoga na jamii inapinga ushoga. Nature inakataa ushoga. Kukataa ndoa za jinsia moja. Watu wa jinsia moja walikatazwa kujamiana, sembuse kuoana. Kudumu katika maagano ya ndoa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Musa aliwaruhusu Wayahudi kuachana, lakini ilikuwa kinyume na matakwa ya Mungu. Soma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 24 aya ya kwanza hadi ya 4 na Mathayo Mwinjili sura ya 19 aya ya kwanza hadi ya 12. Pia kutunza usafi na utakatifu wa ndoa. Kwa hiyo ugoni ulipata adhabu kali. Aliyefumaniwa alipewa adhabu ya kupigwa mawe hadi kufa. 9. Kutunza mimba vyema. Mimba zilitunzwa kwa miiko kadhaa iliyopaswa kushikwa na mama mjamzito. 10. Kuangalia watoto na kupewa majina mazuri. Watoto waliangaliwa sana kwa watakavyo wakanyonyeshwa na kwa kipindi cha kufaa, na walipewa majina yenye maana fulani kusudi wapate kuhamasika na sifa zinazoendana nayo. Swala la kupanga uzazi, walipanga uzazi kwa njia ya asili na sio kwa kumeza vidonge kama kumeza dawa au kutafuna karanga au kwa vipandikizi. Ni haramu. Miaka 2 au 3 ya kunyonyesha watoto ndiyo iliyotumika kupanga uzazi. Idadi ya watoto haikuwa na ukomo. Kulea watoto vyema. Walilelewa watoto na wazazi wote wawili, lakini baba aliwaangalia watoto wa kiume kwa namna ya pekee na mama watoto wa kike. Mintarafu kusoma, watoto wa kiume walijichagulia wenyewe walimu wa kuwafundisha Torati kwa kina. Wanafamilia kutunzana na kushika majukumu husika. Wanafamilia waligawana majukumu. Baba alikuwa na majukumu yake na mama sawia. Hata watoto walikuwa nayo. Subscribe. Ni Libe Tz, kipindi cha familia na ndoa. Kusaidiana kwa udumifu. Wazazi waliwalea watoto mpaka walipoanza maisha ya familia wenyewe. Kutoka hapa kazi iliwageukia watoto kuwatunza wazazi wao mpaka walipoaga dunia. Watoto Kukwepa majukumu ya kuwatunza wazazi wao kwa kuweka mali zao wakfu, korban, ilikuwa ni uhuni wa kusikitishwa. Kutoachana ovyo. Ijapokuwa talaka iliruhusiwa katika zama za Kiyahudi au katika mazingira ya Wayahudi, ugumu wa kulipa mahari ulipunguza talaka za ovyo ovyo. Mara nyingi ni kifo kilichomaliza maisha ya ndoa, kama vile ndoa ya Kikristo, kifo ndicho kiwatenganishe. Ni mimi Libe TZ nikielezea ndoa katika Agano la Kale. Subscribe, share, comment.